Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika kumpenda kwake, musivuke mipaka katika kunipenda mimi, la tatruni kama atarat an-nasara Isa ibn Maryam, musinisifu mkavuka mipaka katika kunisifu kama vile manasara walivyovuka mipaka kuwasifu nani, kumsifu nani? Isa alayhi salam. Hili ni jambo ambalo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alilikataza. Bimaana katika kupenda, huenda yule anayependa akavuka mipaka katika kupenda kwake. Sasa hapa Al-Imamu Tahawi anatuambia kuwa sisi katika kuwapenda masahaba hawa hatuvuki mipaka katika kuwapenda kiasi ya kuwa tukawanasibishia mambo ambayo kwamba hawana. Kama wengine leo wanaitakidi kwa Ahli Badr kuwa hawa wanaweza kukurejeshea vilivyopotea, wanaweza kukufanyia kadha, wanaweza kukufanyia kadha. Haya yote siyo katika miongozo ya Uislamu. Basi bali miongozo yetu sisi kama Ahlus Sunna wal Jamaa, nuhibbu ashaba Rasulillah sallallahu alayhi wasallam wala nufritu fi hubbi ahadin minhum, hatuvuki mipaka katika kuwapenda. Wala natabarraa min ahadin minhum, wala hatujitengi kwa sahaba yoyote katika masahaba hawa. Masahaba wote tunawapenda. Kisha akaendelea kusema wanubghidhu man yubghidhuhum, na tunamchukia yoyote ambaye kwamba atachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa bighairi alkhairi yadhkuruhum, na kwa kila ambaye kwamba anawataja kwa njia isiyo ya kheri vile vile tunamchukia. Hapa kuna aqida ya alwala walbara. Kwa hivyo Muislamu anafaa kumchukia yule yoyote ambaye kwamba anawachukia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ama anawataja kwa ubaya. Wala nadhkuruhum illa bikhair, na wala hautuwataji hawa masahaba isipokuwa kwa njia ya khair. Wa hubbuhum, na kuwapenda kwao, dinun wa imanun wa ihsan, ni dini na ni iman na ni ihsan. Hizi ni maratib tatu za Uislamu.